Mo7 News. Mo7 News.
Baba huyo, baba, baba huyo, yeye baba, baba huyo ni baba, baba, baba huyo, baba, baba huyo. Tamu for huyo, tamu for, tamu for huyo, tamu, tamu huyo, tamu, tamu for huyo. Makofi na vigelegele, asante sana.
Nashukuru sana kwa heshima, mapenzi makubwa mlioyaonyesha. Nilipoambiwa nitakuja hapa leo kushuhudia tukio la amani, na kwa kuwa kuna waandishi wa habari, naomba kupitia kwenu nchi nzima ijue kwamba amani ni kitu gani. Kwa hiyo naanza na hilo la kwanza. Nilipoambiwa kwamba tazungumzia amani, kwanza nikasema Watanzania wote, sio ni tujiulize amani ni nini? Amani ni furaha. Kama wewe ulioko hapa leo huna furaha, huna amani. Amani ni utengamano. Amani ni utulivu. Kwanza tunasema amani ni utengamano, amani ni utulivu, amani ni furaha. Inaanza na wewe. Siku zote unatakiwa uonyeshe furaha yako, ndio tutajua una amani. Wewe binafsi na roho yako na nafsi yako, ndio amani inapoanzia. Na amani inaanza na mtu binafsi. Unaenda kwenye familia yako, kuwe na utengamano, kuwe na furaha, kuwe na utulivu kwenye familia. Kama huo haupo, hakuna amani. Na ukitoka kwenye familia, amani na utulivu inatakiwa iwe ya taifa, ya Watanzania wote. Sasa kuna amani aina ngapi? Furaha, utulivu. Unatakiwa uanzie, nimekwambia unatakiwa uanzie kwako binafsi. Jiulize, na furaha, nina utengamano, nina utulivu. Nenda kwa mke wako, ana amani, ana furaha, ana utulivu. Nenda kwa familia yako, kuna amani, kuna utengamano, kuna utulivu. Ndio sasa tuende kwenye taifa. Taifa nalo linatakiwa liwe na furaha, liwe na utengamano, liwe na utulivu.
Basi ndugu zangu waimbaji, ningeomba tusimame wote wakati tukio hili kubwa sana la kihistoria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linafanyika hapa Anglican Ubungo ya kumtunuku Mheshimiwa Mrema tuzo ya heshima. MC.
Asante sana. Basi tunashuhudia jambo hili, ni jambo la heshima kabisa, mtu aliyefanya mambo makubwa katika nchi yetu na leo akiwa bado anaendelea kutenda. TAMUFO imemwenzi kwa tunu maalum ambayo sasa inatolewa. Naomba waandishi, wanahabari, wapiga picha za mnato pia chukueni tukio hili vizuri.
Nilikuwa naomba familia ya mzee waje hapa nyuma. Nilikuwa naomba familia yote ya Dr. Augustino Lyatonga Mrema muweze kuja hapa mbele, familia yote na waliosindikiza.
Ya mzee wa siku saba kutoka Tanzania Music Foundation. Mambo ni mazuri. Na sasa rais wa chama, karibu.
Asante sana ndugu MC. Naona mzee wangu Mheshimiwa Dr. Mrema yuko hapa na mkewe Bi Rose, makamu mwenyekiti bodi ya parole taifa kwa Mheshimiwa Munisi yuko hapa, watoto wa mzee Mrema wako hapa, wajukuu wa mzee Mrema wako hapa, afisa kutoka makao makuu ya magereza Tanzania yuko hapa, dada Limo. Viongozi wa Tanzania Music Foundation wako hapa, kanisa, wachungaji, watumishi wa Mungu wako hapa, waimbaji wa nyimbo za Injili wako hapa. Naomba sasa rasmi nifungue tuzo hii na kumkabidhi Mheshimiwa Mrema. Asante.
Wakati tuzo inafunguliwa, tuweke mikono pamoja, tupige makofi mengi sana tuzo ya aina yake. Naomba uyasome hayo maneno, ndugu rais wa TAMUFO.
Asante sana. Maneno haya yameandikwa tuzo ya heshima kwa Mheshimiwa Dr. Augustino Lyatonga Mrema, mwenyekiti wa bodi ya parole ya taifa, mzee wa siku saba. Imetolewa na Tanzania Music Foundation June 2018.
Ina vigelegele. Safi kabisa.
Naomba picha, waandishi wa habari, picha. Picha. Asante sana. Wajukuu na wenyewe washike baraka hii kubwa sana. Ndio. Lakini katika uwepo huu huu, hata Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Kikwete alisema kwamba palipo mwanamume imara yupo mwanamke nyuma yake. Na sisi kama waimbaji kwa umoja wetu kitaifa tumemwandalia pia tuzo ya kumheshimu, ya kumtia moyo kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya kwa baba yetu na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Mrema. Naomba pia nimkabidhi.
Hii ni tuzo maalum pia. Hii tuzo ya Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema imesindikizwa na zawadi maalum ya mama. Karibu. Ni zawadi maalum ya mama.
Asante sana. Hii ni certificate of appreciation kwa mama yetu Bi Rose Augustino Lyatonga Mrema kwa kazi kubwa aliyoifanya. Waandishi wa habari wananiambia waweze kunipata vizuri, kwa hiyo naomba tunamkabidhi. Asante sana.
Hii si zawadi tu, bali ni tuzo ya utendaji mzuri. Kumbe wamama mnapokaa vizuri huko nyumbani na waume zenu mnaandaliwa tuzo. Mambo haya hauyapati kwingine, ni Tanzania Music Foundation. Tunaweza tukafika mbali huko, tunabuni yasiyobunika, yale mambo ambayo macho hayajapata kuyaona wala masikio kupata kusikia na moyo haujawaza. Dr. Kisanga ameyawaza. Karibu tena.
Asante sana. Mimi niseme neno moja tu la mwisho kabla sijamkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi. Sisi wanadamu tuna tabia moja ya kusema mazuri ya mtu akiwa hayupo. Sisi waimbaji tumekataa. Tumesema sisi tutamwambia mtu uzuri wake, wema wake akiwa hai. Wakati mwingine sisi binadamu tunakuwa ni wanafiki sana. Akishaondoka ndio unasema bwana huyu alikuwa hivi, alikuwa, lakini tuwe na utamaduni wa kumwambia mtu mema yake na uzuri wake na mambo yake yote akiwa hai. Hata mtoto mdogo, watoto wadogo hawa, ukimsifia, fanya vizuri, hongera, yeye mwenyewe anapata moyo. Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Augusto, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tunaliombea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunauombea muhimili wa mahakama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunayaombea majeshi ya ulinzi na usalama ya Jamhuri ya Muungano.
Ee Mwenyezi Mungu ukatupe amani. Ee Mwenyezi Mungu ukatujalie utulivu, tuweze kukutumikia wewe, tuweze kufanya shughuli zetu katika amani na utulivu, kama tunavyoitwa kisiwa cha amani, na kweli Tanzania ikaendelee kuwa kisiwa cha amani. Ni katika jina la Mungu Baba tunaomba haya yote na kuamini, amina.
Tuendelee kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uketie mahali pa juu palipoinuka, Mungu wetu na Baba yetu, tunakuinua, tunakuheshimu, mfalme wa ombea amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Nahitaji amani yako Mungu katika nchi hii ya Tanzania. Nahitaji ukaonekane kwa onekana kwa ajili ya mawaziri, onekana kwa kila mmoja, mfalme wa wafalme. Nahitaji ukasimame Mungu katika nchi hii, mfalme wa amani. Tunahitaji amani yako ikaendelee kutawala katika nchi hii, mfalme wa amani. Hatuhitaji yako. Nahitaji ukasimame kwa ajili ya wachungaji, onekana kwa ajili ya watumishi mbalimbali. Mungu tunakuhitaji, maana wewe ndio msaada wetu. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe, mfalme wa amani. Maana Mungu ulisema, ombeni neno lolote kwa jina langu nanyi mtawapa. Mungu tunakuomba jioni ya leo, tunaamini kwamba Mungu tunayeomba mahali hapa, Mungu utaenda kutenda siku zote za maisha yetu Bwana. Asante Baba kwa ajili ya jioni hii, asante hata kwa ajili ya mgeni rasmi. Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako, maana ni Mungu uliyemgusa, maana ni Mungu uliyemleta mahali hapa Bwana. Asante Baba kwa ajili ya amani, maana Mungu utaenda kutenda.
Tunasema asante, maana Bwana tunajua umeweka hekima ya kutosha ndani ya rais wetu John Pombe Magufuli. Mungu tunaomba kila aina ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania kuendelea katika nchi yetu ya Tanzania, hata ujenzi wa barabara, mfalme wa amani. Ni wewe Mungu peke yako ambaye tunakutumaini, ukatuwezeshe, ukatusaidie ili nchi yetu pia Bwana ikawe ni nchi ya maendeleo. Mungu tunaomba baraka za kifedha, mfalme wa amani, kwenye kazi za mfalme. Asante kwa kila mwananchi ambaye anaishi katika nchi ya Tanzania. Tazama Mungu, hata kwa ajili ya vijana ambao Mungu ameingia kwenye janga la madawa ya kulevya, Jehova Mungu tunaomba kwa ajili yao mfalme. Tunasimama kama waimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni watumishi wa Mungu, tukiomba kwa ajili ya vijana wote ambao wameathirika na madawa ya kulevya. Mungu tunaomba ukapate kuonekana katika maisha yao, ukapate kubadilisha afya zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba hata kwa ajili ya wagonjwa wote ambao wako mahospitali mbalimbali, Muhimbili pamoja na mahospitali mengine yote. Mungu tunakushukuru hata rais wetu alienda kuwatembelea. Basi Mungu tunaomba kwa ajili ya afya wagonjwa wote ambao wako kwenye hospitali mbalimbali, tunaomba uzima na afya, mfalme wa amani. Kila mgonjwa ambaye yuko katika nchi ya Tanzania popote, ee Bwana Yesu, peleka uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba kwa ajili ya afya wa mabunge, mawaziri, zaidi ya yote pia hata kwa ajili ya rais wetu pamoja na mke wake. Mungu tunaomba uweze kumuimarisha afya yake, Mungu ikaimarike. Kila magonjwa ambayo Mungu ni kinyume na mapenzi yako juu yake tunayakataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu tunakushukuru, maana Bwana tunaamini kabisa Mungu unakwenda kutenda. Tunaomba ukaimarisha amani zaidi sana Mungu kwenye mipaka ya Tanzania. Tunaomba ulinzi wako Jehova, malaika wako Mungu wakapate kusimama, kusiwe na adui yoyote atakayeingia katika mipaka yetu ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya hekima ambayo hata umeweka kwenye viongozi wa dini. Kila migogoro ya kidini katika nchi yetu tunaikataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu tunaomba uzidishe amani na utulivu katika nchi yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
This is Mo7 News. Mo7 News.